Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Twaja mbele zako, oh, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako, oh, twaja mbele zako, Bwana, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako, Bwana, Bwana, oh Bwana, mbele zako hatujiwezi Bwana, oh, tunakuhitaji Yesu, oh Bwana, oh Bwana, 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 oh Bwana, tunakuhitaji Yesu, oh Bwana, twaja, oh Bwana, twende mbele za Bwana, twaja Bwana, twaja mbele zako, ni wewe peke yako Yesu. Ukikosa kututazama ni nani atatuona Yesu? Twaja. Oh, omba tu, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, enda tu mbele zake, mwambie Bwana twaja. Usiogope mbele za Bwana, ni hapa tu pako salama. Hapa kwa Bwana ndio kuna ushindi, kuna usalama. Twaja, twaja. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Oh, twaja, twaja. Oh, twaja, twaja Bwana, twaja. Asante Yesu. Moyo wangu una haja nawe, nina kiu nawe, kivuli wakati wa jua, blanketi wakati wa baridi. Moyo wangu una haja nawe, moyo wangu una kiu nawe, ninakutamani Bwana, oh, ninakuhitaji Bwana, twaja mbele zako. Ikatololololaba, rakate ribadere zakato na mandere rakaya, twaja mbele zako, rikato yorobodi na baba, rekete zikato robodi na baba, rikata, ripaze ketetete radada zikato, rikate rababa, rikate raba, zekete ribada, da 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 da, rikato raba, rikate zitale da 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 da. Eh, rikato yorobozida mama. Oh, twaja mbele zako Bwana, tuna kiu na wewe Jehova, tunakuhitaji, hatuna kutusaidia, hatuna mwanadamu anaweza kusaidia. Sisi hatujuani na president, hatujuani na rais wa nchi, hatujuani na viongozi. Ni wewe Bwana tegemeo, ni wewe Bwana mwanzo. Oh, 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 ah, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja Mbele zako, mbele zako. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, sio kila siku Bwana anatutembelea kwa njia ya ajabu. Jiachilie mbele za Bwana, nitayeda babada eda zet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 eda rakatela mazele mama mama rikatoro boda rebeleze manda rida rebeleza baba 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 Fungua kinywa chako, acha Roho Mtakatifu anene na wewe. Fungua kinywa chako, Roho Mtakatifu anene na wewe. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yuko tayari kubatiza, yuko tayari kuponya, yuko tayari kutendea, yuko tayari kukukumbuka, yuko tayari kufungua. Rikatono bobobobobo rikatena baleza mabara. Oh, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako, oh, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako. Moyo wangu unakutamani sana, nina kiu nawe, kivuli wakati wa jua, blanketi wakati wa baridi. Moyo wangu unakutamani, moyo wangu una kiu nawe, wewe msaada wangu, tena kimbilio langu, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako, twaja mbele zako,
Baba, neema zikasimame mahali hapa. Neema zako zikasimame mahali hapa.
twaja mbele zako, oh, mbele zako, oh, mbele zako,
Baba, utukufu wako utasimame mahali hapa. Hakika hakika asante mfalme ajabu. Baba, neema zako Jehova.
twaja mbele zako,
Asante Baba, simama na kila mmoja mahali hapa Baba.
twaja mbele zako, oh, oh, oh,
Simama na kila mmoja mahali hapa Jehova. Simama na kila mmoja mahali hapa Baba. Simama na kila mmoja mahali hapa Jehova. Tunakuhitaji Baba.
Eti wakati wa baridi, moyo wangu una haja nawe, moyo wangu unakutamani wewe, ni msaada wangu,
Asante Mfalme. Oh, haleluya. Hakika Baba. Oh, haleluya. Baba simama Baba. Baba shuka mahali hapa Baba.
tena kimbilio langu.
Baba shuka mahali hapa Jehova. Baba shuka mahali hapa Mfalme.
Mbele zako,
Baba shuka mahali hapa Baba. Oh Jehova Mtakatifu. Baba unastahili sifa.
naja mbele zako.
Baba simama mahali hapa Baba. Shuka mahali hapa Jehova. Shuka mahali hapa Mfalme. Shuka mahali hapa Jehova. Shuka mahali hapa Jehova. Hakika Mungu wa Israeli, Mungu asante.
Rikate zikatola mare ritatara zitayaraba zitatiraba ritatu
Asante Mfalme Baba. Oh, asante Baba. Tawala mahali hapa Baba. Tawala mahali hapa Jehova. Tawala mahali hapa Mfalme. Tawala mahali hapa Jehova. Baba simama na hili hekalu Baba. Baba simama na hili dhehebu Jehova. Baba simama na hili dhehebu Mfalme. Hakika Mungu wa Israeli, sifa zitakurudia Baba. Sifa zinakurudia Jehova. Baba sifa zitakurudia Jehova. Hakika Mungu wa Israeli, tenda miujiza mahali hapa Baba. Tenda miujiza mahali hapa Jehova. Inahurumia kila mmoja Baba. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Mfalme Baba. Oh, haleluya Mtakatifu. Oh, haleluya Jehova. Oh, haleluya Baba. Asante Jehova Mtakatifu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Mtakatifu.
Ritayoroboza, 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 Ratayoroboza, Zetetale, Zitayoroboza,
Asante Mtakatifu. Asante Mtakatifu. Asante Mtakatifu.
Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Bwana kuinuliwa, unastahili Bwana unastahili kwa namna pekee.
Ritayoroboza, Tatara, Maitara, Zitayoroboza, Ratayoroboza, Baba,
Bwana, pokea sifa ni zako.
Zitayoroboza.
Asante Bwana wa majeshi, asante mfalme wa falme, asante Bwana wa majeshi, asante Bwana wa mabwana.
Oh,
Bwana ni wewe Mungu wetu, Bwana ni wewe. Utukufu na heshima zote ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
oh, Bwana Mtakatifu, Bwana Haleluya. Baba simama, Baba simama,
Utukufu
Sema asante, asante Mtakatifu.
na heshima ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu, utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Nataka tusimame kama unaweza kusimama. Simama tu, inulie Bwana mikono. Mchana wa leo presence ya Mungu iko mingi, iko mingi mahali hapa. Nyosha tu mikono yako, unaweza kupokea chochote.
Jina la Yesu.
Alikiunga na hii unaweza kupokea chochote.
Haleluya, haleluya. Jina la Yesu.
Mwamini Mungu kwa kila jambo ambao liko moyoni mwako, nenda tu mbele zake.
Tunakuamini Bwana kwa kila jambo. Ikatodoboza mama.
Vile alivyo hapa mchana wa leo anaweza kukutembelea, anaweza kukutembelea, si lazima uombewe.
Asante Yesu. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana kwa jina la Yesu.
Nenda tumwambie Bwana kile kilio moyoni mwako, yeye yuko hapa.
Tuhudumie Bwana, tuhudumie Roho Mtakatifu. Bwana, nakuhitaji sana. Nahitaji nguvu zako Bwana.
Yesu Kristo hako mahali hapa.
Nahitaji kuongozwa na wewe Bwana.
Nena na yeye, nena na yeye, nena na yeye Bwana.
Nahitaji kuhudumiwa na wewe Bwana. Nahitaji kujazwa na wewe.
Bwana, tunahitaji Bwana mkono wako.
Nahitaji kujazwa na wewe.
Nyosha mkono wako Bwana, tende mambo mema, tende mambo makuu.
Nahitaji kuangaziwa na wewe. Asante Bwana kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu ya maisha yetu.
Oh Bwana, oh Bwana, tujaze, tujaze Bwana.
Nyosha mkono wako Bwana, nyosha, nyosha mkono wako Bwana juu ya yule dada aliye mahali hapa Bwana.
Tujaze Bwana, tujaze. Tujaze Bwana. Tujaze, tujaze, tujaze.
Bwana, nyosha mkono wako Bwana, jaza nguvu zako na uweza wako, tenda miujiza siku ya leo, kila nira zivunjike ewe Bwana.
Tujaze Bwana, tujaze. Tujaze Bwana, tujaze. Tujaze Bwana. Oh, tujaze Bwana.
Bwana, tenda makuu, tenda makuu Bwana, tenda makuu Bwana, Bwana tenda makuu.
Tujaze Bwana, tujaze Bwana, tujaze Bwana.
Ni wewe Bwana wa majeshi, ni wewe Bwana. Hallelujah. We love you, we worship you. Asante Bwana, asante Bwana. Hallelujah, hallelujah. Nataka tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Yesu Kristo. Asante kwa kututembelea.
Asante kwa kututembelea Bwana, asante kwa kututembelea. Ni wengi ambao wametamani kutembelewa na wewe lakini hawajakuona, lakini Bwana tumekuona. Tunasema ni asante, asante kwa kututembelea. Asante Roho Mtakatifu kwa kuhudumia mioyo yetu. Hatuko vile tulivyokuwa, kwa sababu Bwana umetenda mema. Neno lako linasema popote pale ulipo unatenda mema. Umetenda kwa wamama, umetenda kwa vijana, umetenda kwa wazee, wanyonge na walio na nguvu. Bwana umewatembelea matajiri na maskini. Bwana umetutembelea Bwana. Mchana huu wa leo kwa udhaifu wetu Bwana umetuonekania. Tunasema ni asante kwa matendo yako Jehova, kwa wengi ambao umewaponya mioyo yao na wengi ambao umewaponya miili zao. Bwana tunasema ni asante. Asante kwa ukombozi wako, asante kwa kutupigania vita, asante kwa kututenda mema. Pokea sifa na utukufu kiwa katika kiti chako cha enzi patakatifu pako tunaleta ibada. Wacha ikawa ni manukato mazuri ya kupendeza mbele zako siku ya leo. Asante kwa kila jambo, asante kwa kila hali. Pokea heshima zote ni zako, pokea na utukufu wote ni wako, leo hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen. Amen. Kama ni kumshangilia Bwana, mshangilie na moyo uliovunjika, na moyo ulio wa shukrani, na moyo ambao umejawa na upendo. Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana. Shangilie kwa vifijo, shangilie kwa nderemo, vifijo, vifijo, shangilie kwa vifijo inastahili. Washangilie kama inastahili, shangilie kwa vifijo. Vifijo ziko wapi? Wadada wako wapi? Wazee wa vifijo wako wapi? Wape Bwana sifa, wape Bwana shangwe. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Asante Bwana wa rehema, asante Bwana wa neema. Tukuka milele na milele, inuliwa milele na milele. Haleluya, haleluya. Basi unaweza kutafuta mahali pazuri, unaweza kutulia. Asanteni sana worship team, Bwana wabariki sana. Bwana awatende mema, Bwana akutane na mahitaji ya mioyo yenu. Bwana awape nguvu siku hadi siku na awapake mafuta mapya. Amen. Na wewe ambao uko hapa, Bwana akubariki sana, Bwana akutende mema. Amen. Haleluya. Kule kuwa tu katika uwepo wa Mungu, mambo mengi yanatendeka katika maisha yetu. Amen. Na ndio tunahitaji Mungu kuliko mfalme wa nchi hii. Haleluya. Atutembelee. Tunahitaji Mungu kuliko mkuu wa mji atutembelee. Akitutembelea mambo yetu mengi yanatendeka. Haleluya. Wewe hauko vile ulivyokuwa, hauko. Yesu Kristo ambaye amekutembelea amekutenda mema. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba mahali popote Yesu alienda alitenda mema. Haleluya, alitenda mema. Na pia maandiko inasema kwa Waebrania 13 mstari wa 8 ya kwamba hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele na milele. Aliyoyatenda kule Yerusalemu ametenda leo. Haleluya. Aliyoyatenda kule Yeriko ameyatenda leo katika maisha yako, kwa sababu hajabadilika. Wewe hujui, lakini umetendewa. Haleluya, umetendewa. Na si lazima uamini, amekutembelea, amekutembelea na amekutenda mema. Sawa sawa, taona kazi zake juu ya maisha yako. Nataka tuende moja kwa moja tukashiriki neno ambao tumeshiriki tangu asubuhi hapa, na tunaamini Mungu ataenda kunena tena na maisha yetu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anazungumza kwa kipindi chake na kwa season yake, anazungumza na watu wake, kusudi lake kulitimiza. Amen. Kwa hivyo nataka tuende moja kwa moja kwa kitabu cha Warumi 12, wale tumekuwa nao ibada ya kwanza ya Kiingereza tumezungumza kutoka hapo Warumi 12, Nataka tusome mstari wa 3 mpaka wa 8, kisha tutaweza kuwa na kipindi kifupi cha kuweza kufafanua maandiko na Bwana ataenda kutubariki. Ni Warumi 12 kifungu cha 12. Nataka tusome mstari wa 3 mpaka mstari wa 5 wa 8, na Bwana ataenda kutubariki. Maandiko inasema hivi, inasema kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita inampasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyogawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tu viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tu karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tunapoenenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu, kusudi na mipango ulio nalo juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea sifa zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi leo nataka nizungumze juu ya kumtumikia Mungu kupitia kwa matunda ya kiroho ambayo tumepewa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Juu ya kumtumikia Mungu na matunda ama kupitia kwa matunda ambayo tumepewa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Paulo akiwaandikia Warumi alizungumza na wao akawaambia ya kwamba kila mmoja wetu ako na kiwango cha imani ambayo amepewa. Kuna kiwango fulani ambao umepewa katika maisha yako ya imani, na sio hiyo peke yake, pia umepewa matunda ya rohoni. Kuna tunda limewekwa ndani yako kupitia kwa Roho Mtakatifu, na akasema kila mmoja wetu aweze kutumia kile kiwango cha imani na yale matunda ya imani ambayo yamewekwa ndani yetu kwa kiasi kikubwa, tukakitumia kwa kiwango cha juu kabisa vile ambavyo tunaweza, tukawe na kiwango kikubwa kabisa kwa kutumia vile ambavyo tunaweza kutumia. Na akawaeleza ni viwango gani na matunda gani ambao tumepewa katika maisha yetu. Akatajataja matunda ya rohoni, na alitaja matunda 7 kama vile ambavyo tumesema. Tunda la kwanza aliyosema ni tunda la kuprofesai ama ya kutamka neno la Mungu na kutamkia watu neno la Mungu kama vile Mungu mwenyewe ametuwezesha tukaweze kutamka. Ametupatia hiyo kibali, ametupatia hiyo neema ya kutamka neno la Mungu kupitia kwa kipawa Ambacho ameweka ndani yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na ninajua ya kwamba wengi wetu ambao tuko hapa tuko na hiyo matunda, tunda la kutoa unabii, tunda la kutamka neno la Mungu umepewa wewe. Maandiko inasema wewe uliopewa hili tunda la kutamka neno la Mungu, kutamka vile ninatamka nikisimama hapa, kutamka vile unaweza kutamka kule nje, ukatamke bila kupima. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepewa jukumu hilo na ukapewa hilo tunda ya kutamka neno la unabii. Kuna tunda lingine ambalo limetajwa na ni tunda la kutumika, tunda la mtumishi, tunda la kuweza kutumikia watu na kutumikia Mungu. Na hiyo maandiko inasema tutumike kikamilifu. Wewe ambao unatumika kwa njia fulani kwa mwili wa Kristo, usipime, tumika kabisa, utumike kabisa, kwa sababu kuna sababu ya kutumika. Kuna sababu Mungu alikuchagua na akakupatia hilo tunda la kutumika. Kuna sehemu ambao lazima usimamie kwa utumishi wako, ndio kazi ya Mungu ikaweze kuendelea. Na kuna tunda lingine la mwalimu ambao limetajwa hapo, na mwalimu naye anaambiwa afundishe ile neno la Mungu vile ilivyokuwa ama vile ilivyo safi na kwa ukweli, atumike watu waelewe na watu waitumie ile neno kuweza kuinua mwili wa Kristo. Ukisoma Waefeso 4 mstari wa 12, hiyo maandiko imetajwa hapo ya kwamba kazi ya mwalimu ni kuweza kuinua watu waweze kufikia kiwango cha kumtumikia Mungu. Jambo lingine ambalo limetajwa ni tunda la kutoa, tunda la kupeana, tunda ambalo ni la giving limetajwa hapo, na maandiko inasema alio na hilo tunda na apeane bila kupima, kupeana kile ulicho nacho. So mwili wa Kristo unajengwa kwa kupeana. Aliye na uwanja anapeana, nyumba ya Mungu inajengwa. Aliye na uwezo wa kupeana pesa anapeana, vitu vya kujenga vinanunuliwa, kazi ya Mungu inasimama. Aliye na uwezo wa kusimamia missionaries kwenda kupeleka injili kule Somalia anatoa, kazi ya Mungu inasonga mbele. Maandiko inasema aliye na kipawa, aliye na roho ya kupeana, apeane kwa ukarimu. Na nyingine ya sita ni juu ya uongozi. Yule ambaye hako na uongozi, roho ya uongozi, na aongoze watu kuwe na mwelekeo katika mwili wa Kristo. Na jambo la saba limetajwa hapo, tumesoma ni roho ya rehema, roho ya kuona huruma. Wewe ambao unaonea watu huruma, usilale watu wakiteseka, kwa mahali pale ukiwatia nguvu, ukiwa pamoja na wao wakati wa mahitaji yao. Maandiko inasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu yote ni kwa ajili ya kutumika. Wewe umeitwa kutumikia Mungu na kile ambacho ameweka katika maisha yako. Sisi tumeitwa sote na tumepewa viwango mbalimbali vya kutumika. Na Paulo akiwaandikia Warumi alitaja tu hizo saba, lakini ziko nyingi ambazo tunaweza kutumia. Je, ni kwa sababu gani tunastahili kumtumikia Mungu? Jambo la kwanza ambalo tunastahili kujua ni kwamba tumeamrishwa kuweza kufanya hivyo. Tuliamrishwa kupitia kwa maandiko ya kwamba ni lazima tumtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu ni lazima. Sisi tuko katika ufalme wa Mungu, na ufalme wowote, hata ule wa local chief, ule ambao ni wa mzee wa mtaani, unaendeshwa kwa kutumika.
Lazima kuwe na watumishi wa kusababisha ufalme ukaweze kuendelea. Wewe na mimi tumeitwa na tumeamrishwa ya kwamba tuweze kutumika. Hii tunaipata wapi? Tunaipata kwa Luka 4 mstari wa 8. Kisoma Luka 4 mstari wa 8 inasema, Yesu akamjibu Shetani akamwambia, ni lazima umwabudu Mungu na umtumikie yeye peke yake. Lazima umwabudu Mungu na umtumikie yeye peke yake. Na ukisoma pia Joshua 24 mstari wa 20 inasema, wewe ukimwacha Mungu na kuanza kutumikia miungu mingine, yeye atakugeuka na atakutesa. Ni lazima umtumikie Mungu ukikumbuka yale ambayo ametenda katika maisha yako. Jambo lingine ambalo ni lazima tukamtumikie Mungu ni kuweza kuepukana na roho ya kimwili. Mtu ambaye hamtumikii Mungu ananaswa sana na roho ya kimwili. Ukiona maisha ya mtu ambaye hamtumikii Mungu ni maisha ambayo ni dhaifu, anakuwa mdhaifu, anaelekezwa na mawimbi vile ambavyo yanaenda. Na jambo moja ambalo tunajua ya kwamba unaelekea kuanguka ni wakati ambapo umetoka mahali ambapo Mungu alikupea ama alikuweka umtumikie. Unapokuwa unamtumikia Mungu, unakuwa wewe ni kama uko na petroli ya kuendelea hii safari ya kwenda mbinguni. Ikiwa haumtumikii Mungu, unakuwa kwa hatari ya kuanguka na mambo ya kimwili. Mnajua wanasema an idle mind is a devil's what? Workshop is a devil's workshop. Hallelujah. An idle mind. An idle mind. Hallelujah. A devil's workshop. Hallelujah. Hey, na shetani unajua workshop yake ni mbaya, lazima iwe ni mbaya sana. Ni mbaya, ni mbaya, hana huruma. Gonga manyundo hapo, madebe hata ikiwa kiugo atagonga tu akudisturb. Hallelujah. Kwa sababu kazi yake ndio hiyo. A devil's workshop, an idle mind ambao haimtumikii Mungu. Kwa hivyo ni lazima wapendwa tukajue hiyo, na tunajua kutoka wapi? Tunajua kutoka kwa Warumi 7:25, Warumi 7:25 na Warumi ya kwanza kifungu cha kwanza 25. Wakati ambapo haumtumikii Mungu, unaachilia akili yako na mawazo yako kuingiliana na mambo ya kimwili, mambo ya kimwili, na unaanza kuwa na ibada ya kuabudu miungu mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeshindwa na kumtumikia yule muumba wako, yule aliyekuumba. Jambo lingine ambalo linatendeka wakati ambapo tunamtumikia Mungu, wakati ambapo tunastahili kumtumikia Mungu, ni kwamba ni lazima tukamtumikie Mungu tukijua ya kwamba yeye ametutenda mema. Wewe na mimi tumetendewa mema. In fact, kuwa katika ibada hii wewe umetendewa mema. Kuwa na uzima ulio ndani yako, Bwana amekutenda mema. Kuwa na afya njema ya kuja kwa ibada hii, Bwana amekutenda mema. Hata kama umekuja ukiwa unalemewa na hali, ukiwa kuna mambo yanakutatiza na umekuja umefika, Bwana amekutenda mema. Ile uzima uko nao ni Bwana amekutenda mema, na kwa sababu ya hiyo unastahili kumtumikia Mungu kwa sababu amekutenda mema. Tunamtumikia kwa sababu tunajua yeye Mungu wetu anatutenda mema. Hii ndivyo ndivyo maandiko inasema kwa Samueli wa kwanza 12:24. Na kuna sababu na kuna njia za kumtumikia Mungu. Kuna sababu na kuna njia za kumtumikia Mungu. Na njia moja ambaye tunastahili kumtumikia Mungu ni kumtumikia kwa unyenyekevu. Namtumikia kwa unyenyekevu ukijua ya kwamba yeye Mungu mwenyewe Ndiye mwenye uweza wote na kukupatia nafasi ya kukutumikia, si kwa sababu wewe unapendeza sana, ama wewe ni mwaminifu sana, ama wewe ni mtoaji sana, ama wewe ni mtakatifu sana. Ni kwa neema, na kwa sababu unatambua ni neema ya Mungu, nastahili kumtumikia kwa unyenyekevu na kumtumikia ukiwa na hofu na kumheshimu yeye Mungu ambaye amekuumba na amekuchagua wewe ukaweza kumtumikia. Haijalishi ni kazi gani unaweza kuwa unatumika. Unaweza kuwa wewe unaangalia tu maua ya kanisa kama vile Msilo alikuwa anafanya, ama unaangalia fensi ya kanisa, una monitor, ikiinuka kidogo unakuja unairekebisha. Unaweza kuwa kazi yako unakuja tu unafagia nyumba ya Mungu, ama kuweka maji kule kwa washroom zetu, ama kusimama hapa kwenye madhabahu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema kila mmoja wetu amepewa kipimo cha imani na tumepewa tunda kila mmoja wetu ya kumtumikia Mungu. Ukiwa na ile kipimo cha imani ambacho umepewa na uko na ile tunda ambayo imepewa, umewekwa katika maisha yako, basi maandiko inasema wewe unastahili kumtumika na kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu, sio kujipiga kifua na kusema unajua mimi ndiye mchungaji wa hii kanisa na nitatumikia Mungu vile ambavyo ninataka, mpende msipende. Hiyo sio roho ya kumtumikia Mungu, ama kuanza kuwatesa na kuwasukuma na kuwaingiza kwa njia ambazo si za Mungu. Hivyo sivyo ambavyo Bwana ameniweka hapa kufanya. Ameniweka hapa na ninatambua wewe pengine unaweza kuwa kiongozi mzuri zaidi kunishinda kwa kanisa hili. Unaweza kuwa wewe umepakwa mafuta zaidi kuliko mimi, na kwa sababu ya hiyo namtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Na wewe mtumikie Mungu kwa unyenyekevu, kijua ya kwamba yeye aliyekuita, yeye aliyokupatia hiyo nafasi, si kwa sababu ulikuwa wewe ni mwema zaidi ya wale wengine. Haleluya, haleluya. Ni lazima ukaelewe hiyo na ukajua ya kwamba jambo lingine ni kwamba ni lazima umtumikie kwa kujitoa hali na mali, popote pale, kuwa na hali zikiwa namna gani, kukiwa kuna mvua, kukiwa kuna jua, kukiwa kuko namna gani, kwa unyenyekevu unamtumikia Mungu bila kupatiana nafasi shetani aweze kuleta pingamizi katika maisha yako. Kisoma Matendo ya Mitume 20:19, Paulo alisema ya kwamba namtumikia Mungu kwa unyenyekevu na kwa machozi mengi, kwa sababu ya majaribu ninavyopitishwa na Wayahudi. Anamtumikia Mungu kwa machozi mengi, kwa mateso, kwa hali ngumu, lakini anaendelea na kutumika. Kwa sababu gani? Mungu hatumikiwi na mkono mregevu. Lazima ukapigane na pingamizi zote na kusimama imara wakati wa jua. Najua wengine wetu wakati wa mvua hata kwenda kwa ibada hawaendi, hata siku ile ambao kunyeshi unasimama tu nje, unasema hata kama sioni mawingu, vile nasikia kwa upepo kanapita, inaonyesha kutanyesha. Na kwa sababu ya hiyo unasema siendi kanisa, sitaki nywele yangu inyeshewe, sitaki kujichafua na mvua. Mimi nikisikia baridi ninaanza kuwa mwanakifua. Unaanza kuwa na excuse za kila hali. Paulo hakuwa nazo, alijua hata katika mateso atatumika, akatumika na akatumika.
Wakati mwingine akapigwa mawe, akatupwa huko akufe, akainuka hapo akasikia Paulo anahubiri mji mwingine. Hapo sita sita. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa yule Mungu amemchagua na kumpatia kazi ya kutumika, si kwa sababu alipendeza. Alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mtu mbaya, akafurahia kwamba amechaguliwa, na kwa sababu ya hiyo akaamua kutumika kwa vyovyote vile. Wewe ambao unasema wewe ni kinaitwa kigugu, stamara, inaitwa nini? Kigugumizi. Wanasema huwezi mtumikia Mungu kwa sababu wewe ni kigugumizi. Haikuwa hivyo kwa wale waliotangulia. Walitamka neno wakaifuta, wakaifuta, lakini ikafika wakaimalizia. Haleluya, haleluya. Akatamka tu, ikivutwa tu, watu wakangojea, wakangojea ishe, na ikaisha. Akamaliza kwa sababu ya kuwa na kigugumizi. Kasema Yesu anaku ku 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 ku. Wakangoja hapo, mwisho akasema nda anakupenda. Akajua huyo anamaanisha kweli Yesu anakupenda. Wakafurahia sana kwamba wanapendwa na Yesu. Haleluya. Wewe tu peke yako ndio unasema wewe ati mimi ni muoga, siwezi. Na umepewa neema ya kuweza kuprophesy. Kuprophesy ni kuhubiri. Umepewa hiyo neema na unaogopa kusimama. Nataka nikwambie ya kwamba hautakuwa na ujasiri mpaka usimame, na hutaweza kushinda kama hujaenda kwa vita. Lazima usimame imara na ukatae, useme kigugumizi uwepo usiwepo, nitatamka kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Na akaendelea, kipigwa na mawe akainuka, akaenda mji mwingine, kapeleka injili. Siku ingine akatoka kwenye ship, akatoka akaingia kwenye maji, akaogelea, akaenda kwa kisiwa, kaumwa na nyoka, akawa amefungwa, na bado anahubiri injili. Kwa sababu gani? Maandiko inasema tumepewa kiasi. Kuna kiasi kimewekwa ndani yetu, kuna kipawa kimewekwa ndani yako. Na Paulo anasema tukitumia kikamilifu bila kupima. Paulo hakupima, alienda akafanya. Siku moja akasema, nasikia kama ninamiminwa, ninasikia mwili wangu umekamuliwa. Yaani mwili umekamuliwa, mwili umekamuliwa, sijui kama unakamuliwa kama nguo. Unajua unakamua nguo inakuwa haina maji, unaikamua kabisa ndio uianike. Paulo alifika mahali akasema, nimekamuliwa, nimekamuliwa, nimemiminwa, nimetolewa kila kitu kiliokuwa ndani yangu. Akasema sasa nimekamilisha safari ambayo niliyoianza. Wewe haujaanza, anza safari. Siku moja usimame useme, nimekamuliwa, nilikuwa na ng'ombe zangu nikauza kwa ajili ya kazi ya Bwana, nilikuwa na loni mahali, nilikuwa nachukua mkopo nikachukua, sasa ninalipa deni, nikapeana kwa Bwana. Nilienda safari nikaacha kazi yangu na familia yangu nikaenda kwa ajili ya Bwana. Akauliza hivi Peter, kauliza sisi tumepeana manyumba yetu na tukaacha wazazi wetu na wake zetu na watoto, je, sisi tunapata nini? Akaambiwa kuna thawabu, kuna thawabu ambao mtapata. Na kwa sababu ya hiyo watu wa kale waliendelea kipigwa mawe wanatumika, kukiwa na jua wanatembea kwenye jangwa, kukiwa hakuna maji wanatembea, wakatembea, wakamiminwa, ile maji iliyokuwa ndani ya mishipa ikaisha, wakakauka, wakitumika, wala hawakutishwa na wingu la mvua, wala hawakutishwa na mpinga Kristo, wala hawakutishwa na hali yoyote. Walisimama kidete, wakasema nitaenda hiyo Macedonia, nitaenda hiyo, nitaenda huko Uturuki, nitaenda hata kama nitazama kwenye maji. Wewe unashindwa tu na kutembea hapa Tumba. Yesu Kristo hajakutuma Kule Somalia, hajakutuma kule Pakistan, hajakutuma kule ambao utaenda uliwe na wadudu, upitie maji ambayo yako na mamba, hajakutuma. Na hapa tumba tu, hapa tumba unatetemeka, unasema mimi sijui nitafanya nini. Nataka nikwambie hivi, waliotutangulia walipitia mambo magumu na wakaishi na wakamtumikia Mungu kwa kujitoa. Kwa hivyo ni lazima ukajiwe, unaitwa itika, tumikie Mungu kwa vyovyote vile, wakati wa jua, wakati wa baridi, wakati wa kila kiangazi, tumika kama vile tumeimba, tumika kabisa. Jambo lingine ambao ni vizuri kuelewa ta condition nyingine ya kumtumikia Mungu. Jambo la pili ni lazima uwe na moyo wenye furaha ukimtumikia Mungu. Tumikie Mungu kwa moyo wenye furaha, sio kusikia kama unateseka. Haleluya, haleluya. Nateseka sana Bwana, mimi nimepewa kanisa lote nifagie, nateseka kabisa, nateseka kabisa Bwana. Nateseka. Hiyo kanisa kubwa, mimi peke yangu, peke yangu, peke yangu ndio ninafagia, peke yangu ndio ninafanya hiyo kazi. Haleluya. Na kwa kweli kufagia si rahisi. Haleluya, haleluya. Lakini sasa maandiko yanasema mtumikie Mungu kwa furaha. Tumikie Mungu kwa furaha. Tumikie hata kama mzigo ni mzito namna gani, tumikie kwa furaha. Kwa sababu gani? Yeye anastahili. Haleluya, anastahili, anastahili kutumikiwa kwa furaha. Na tusipomtumikia kwa furaha, basi tutakuwa na shida, tutakuwa na shida katika maisha yetu. Maandiko inatuhimiza, ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47 na ukisoma Samueli wa kwanza 12 na 20 inatuzungumzia ya kwamba umtumikie Mungu kwa furaha na moyo mnyenyekevu na moyo wenye fia, moyo ambao unanyenyekea na moyo ambao ni wenye fia. Jambo lingine ambao condition nyingine tunastahili kuelewa ni kwamba ni lazima tumtumikie kwa utakatifu yeye, tukimwelewa ya kwamba yeye ni Mungu. Holiness na righteousness lazima ziweko ndio tukaweze kutumika. Pointi ya tatu ni lazima tuchague sisi wenyewe. Hakuna yeyote ambaye atakulazimisha umtumikie Mungu. Ni lazima wewe mwenyewe ukachague kutumika. Uchaguzi ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wako, kachague. Mimi naweza kukwambia kesho ingia kwa worship team, lakini hautaweza kwa sababu wewe mwenyewe haujachagua, haujaitika mwito uko ndani ya moyo wako kuweza kutumika. Naweza kukupatia uongozi hapa kanisani, lakini kama wewe mwenyewe haujachagua ndani ya moyo wako, hauna mwito unaitika, inaweza kuwa ni ngumu kwako kuweza kutumika. Ni lazima ukatambue ya kwamba wewe ni umeitwa na ukajitoe kama mtumishi wa Mungu alivyojitoa huyo ambaye alikuwa anaitwa Joshua. Unasoma Joshua anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nyinyi tumikieni ile mnataka, lakini our choice ni kwamba tutamtumikia Mungu aliye hai. Ni lazima ukachague wewe mwenyewe na ukajiamulie ya kwamba utamtumikia Mungu peke yake. Maandiko inasema Luka 16 ya kwamba 16 mstari wa 13 ya kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili, lazima tuwe na mmoja wa kumtumikia, na ni lazima tukaweze kuwa ni sisi wenyewe tumeitika mwito, na kwa sababu ya hiyo tunatumika bila kwenda kando, kwenda kando. Najua naweza kutumika na ukaenda kando, ukaachilia mambo mengine yakakunasa, ukaachilia. Haikuwa hivyo kwa wale mitume. Mitume hawakufanya namna hiyo, walikataa kuwa distracted, walikataa kuwa wanaweza kuwa watatumika kwa njia nyingine. Ukisoma maandiko katika Matendo ya Mitume 6 mstari wa 2 Unasema wale ambao walikuwa ni mitume waliita fungamano na wakaambia, sasa nyinyi mtachagua watu ambao watatumika, kwa sababu hatuwezi kuacha kutumika kile kiwango Mungu ametupatia cha kuomba na kufundisha neno, twende kusafu kule mezani. Kwa hivyo ukiwa wewe mwenyewe unataka kutumika, ni lazima ukawe firm, usikubali kuondolewa kwa ile njia ambayo Mungu ama ile kazi ambayo Mungu amekupatia. Kama vile ilivyo desturi ya wengi hapa katika kanisa hii, nimekuja kukuta watu hawataki kusimamia ile majukumu ambao wamepokea, yale ambayo nimewapatia. Unakuta leo anasimama mlangoni, kesho unamtafuta, unakuta hayuko, ameshaingia gizani, nako humu humu ako mahali ile kazi ambayo alikuwa azingatie aliiacha na akaingia kwa mambo mengine. Ikiwa wewe utamtumikia Mungu, ni lazima ukajitoe na ukakatae kazi ya jikoni, ukakae hapo chini ya miguu ya Yesu, kakae hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliyekuita anataka utumike. Kwa hivyo na avoid mambo yote ya kukutoa hapo katika utumishi ambao Mungu amekupatia. Hivi leo nikaamka asubuhi na nikaanza kufanya kazi zangu nyumbani siku ya Jumapili. Sijui kama Mungu ataniona namna gani, na nitakuwa na excuse ya kwamba niko na tushughuli kidogo hapa, lazima nimalize. Hiyo ni kualau mambo yakaweze kuniondoa katika kazi ambao Mungu amenipatia. Kwa hivyo ni lazima wewe ambaye umepewa kipawa cha kutumika na Bwana ako pamoja na wewe na amekuita na umejibu, ukajua ya kwamba ni lazima ukaavoid jambo lolote ambao ni la kukutoa hapo mahali ambapo Mungu amekuweka ukaweze kutumika. Ni lazima ukaavoid hapo mahali ambapo Mungu amekuita ukaweze kumtumikia. Na tunamtumikia Mungu kwa njia gani? Tunamtumikia kwa kila jambo lolote ambalo unatenda, ikiwa unatenda kwa ajili ya Bwana. Hata kukaa hapo chini kwa hiyo kiti, hiyo kukaa tu na kusikiliza, huko kwa kazi ya Mungu. Haleluya, unatumika. Ukirokota tu ile kakitu naona pale kekundu, uende utupe kwa dustbin, umemtumikia Mungu. Lolote lile ambao unasema unatumika kwa ajili ya Mungu, wewe unatumika. Haleluya. Na pia kuna ule mwito ambao umeitwa, pengine wewe ni mwalimu, si ufundishe kama wewe ni mwalimu. Kama wewe ni wa kuweza kuprofesai, si utoe unabii utujenge. Kama wewe ni wa huruma, si utembelee wale ambao wanapitia kipindi kigumu. Kiwa wewe umeitwa kwa lolote, tumika. Maandiko inasema tutumike to the maximum, tusipime, tutumike kabisa. Na mchana wa leo nataka wewe mwenyewe uko hapa nikakwambia kwamba wewe umeitwa. Kila mmoja wetu ameitwa kwa jambo fulani katika maisha yetu. Wewe uko na kitu ambacho unaweza kukitumia kanisa hili likabadilika. Uko na kitu ndani yako unaweza kukitumia, watu wakatoka ng'ambo wakaja kutafuta ili kanisa liko wapi. Wewe uko na kitu ndani yako kinaweza kutumika ili kanisa likawa halina mahali ambapo watu wanaweza kuketi. Ili kanisa kuna kitu unaweza kutumia wewe mwenyewe ambao uko hapa, kwa sababu kiko ndani yako kikabadilisha kijiji hiki. Kuna kitu kiko ndani yako kinaweza kutumika ukiwa wewe mwenyewe umeamua kukitumia na umeelewa kwamba umeitwa, kikabadilisha maisha yako, kikabadilisha nyumba yako, kikabadilisha jamii yako. Kuna kitu kiko ndani yako Mungu ameweka, kwa sababu yeye ndiye mwenye kupeana. Lakini shida ni kwamba wakati ambapo tumepokea tunashindwa na kutoa. Wakati ambapo tumepokea tunaanza kuingia kwa mambo mengine ambayo sio hiyo ambayo tuliopewa, sio ile tulioitiwa. Tunaanza Fuata za wenzetu. Wewe umeitwa kuwa mwalimu, nataka kuwa nabii. Wewe ambao umeitwa wa kuchochea mioyo ya watu, unaanza kutembea kwa njia nyingine, ama unakaa tu kwa sababu umeona mawingu yanapita, umepata tisho fulani, unakaa tu. Nasema ya kwamba wacha watumikiwe na wengine, na kwa sababu ya hiyo unakuta maisha yetu hayasongi mbele, hata yako wewe mwenyewe binafsi hayasongi, mambo ya kanisa hayasongi, kwa sababu tumeketia kile ambacho tulipewa. Haleluya, haleluya. Every one of us has been given a measure. Haleluya, a measure of faith. Umepewa kitu, umepewa kitu. Usipokitumia utakaa maisha ya kuhangaika siku zote. Amen, haleluya. Utakaa tu kwa sababu sasa kile ulipewa. Mungu, unajua Mungu wetu ni wa upendo. Wakati alipaa juu, aliachilia vipawa, kaachilia matunda, akaachilia kitu ya kuweka chakula mezani, akaachilia kitu ya kuinua ufalme wake, akainua kitu akaweka ndani yako ya kukutukuza, ya kukuinua mahali, ya kukuweka mahali. Lakini sasa ni kitu gani kimefanyika? Kile kimefanyika ni kwamba wewe umekaa katika comfort zone, umekaa mahali pamoja, hutaki kwenda kule ambako Bwana amekutuma. Na unajua wengi wale wako na kitu ndani yao wanajua, wewe unajua kuna kitu ambacho unakaa unafikiria kinakushtua ndani yako. Unajua kuna kitu ambacho unafikiria Mungu ni kama anataka uwe hiyo kitu. Unafikiria tu, unasema najua Bwana anataka nifanye kitu fulani, pengine ni kupeana. Unasikia Bwana anataka nipeane kitu fulani, lakini unashtuka unasema huyo si Bwana. Bwana anataka niende nipeleke injili mahali fulani, ama nisimamie kazi ya Mungu ipelekwe mahali, injili ipelekwe mahali, lakini unashtuka kwa sababu ile gharama, unasema hapana, hapana, huyo sio Mungu. Nakwambia uza, uza hii kitu, peana hii kitu, simama na hii kazi, kamilisha hii kazi ya Bwana imedidimia. Lakini unasema, na Mungu anakupeleka hivyo kwa sababu gani? Anataka akuinue, lakini umekamata ile kitu ambacho umeshikilia. Hiyo ndio kazi ambayo imefanya tuwe vile tulivyo. Haleluya, haleluya. Tukae mahali tumekaa kwa sababu we are not moved by anything. Hata Mungu mwenyewe ameshindwa na kutumove, tunakaa tu hapo. Hata mtu akianguka kwenye yule mti unasema hey, imefanyikaje ukiwa hapo? Huwezi kwenda ukaunganisha tu viungo vyake, karekebisha kidogo mahali amevunjika. Huruma hakuna, na umepewa, si kwamba hujapewa, iko ndani yako kipawa cha huruma, lakini unasema ya kwamba hai, hiyo ifanywe na wengine. Haleluya, ifanywe na wengine kwa sababu si yako. Amen, haleluya, si yako, si yako. Naona si yako. Unajiuliza maswali mengi, na kwa sababu ya hiyo watu wengi wanakosa msaada kutoka kwako, na wewe ndio unaweza kuwasaidia. Tuko pamoja. Kuna kazi nyingi. Hii kazi ya Mungu inakaa hivi, si kwamba haiwezi isha. Kuna mmoja wenu anaweza inuka tu namna hii, akaenda akakusanya tu vitu hapo, akakusanya kitu akauza, ama akachukua mkopo, kaenda kwa wamama ama kwa wazee, akasema taka 200,000 hapa, kuna kazi ya kufanya. Haleluya! Na itafanyika tu, itafanyika. Kwani unafikiri kazi za Mungu zinafanywa namna gani? Zinafanywa hivyo, watu wanajitoa. Haleluya! Ukisikia vile mambo imefanyika utashangaa. Utashangaa. Na watu wako tu hapa wanatulia, wanatulia, lakini wako na madeni ya kutosha kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Zinafanyika namna hiyo. Kila kitu, ukiona kitu kimefanyika, kuna mtu aliitikia mwito. Kuna mtu aliitikia, aliitwa na akaitika. Akasema hiyo kazi naiacha, naenda kufanya kazi ya Bwana. Akasema hiyo nyumba nilikuwa najenga nimeiacha, hiyo gari nilikuwa nanunua nimeiacha, hiyo kitu nilikuwa ninataka kufanya, hiyo shamba nimeiacha, sitainunua, Naenda kujengea Bwana, naenda kufanya kazi ya Bwana, ninaenda kuingia mahali kazi ya Bwana itembee, ifanyike. Kuna kitu mtu alisikia sauti na akasimama. Na unaposimama kwa ajili ya Mungu, naye Mungu anakusimamisha. Tuko pamoja, anakusimamisha katika hali yako. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba tunastahili kumtumikia Mungu bila kutumia, kwa sababu kwanza tuko na msaidizi Roho Mtakatifu ambaye ametupatia vipawa vya kumtumikia Mungu. Kisha tunajua mahali Mungu ametutoa. Sijui kama unatambua kwamba umetolewa mahali. Mungu amekutoa mahali, Mungu amenitoa mahali. Mimi ninapoangalia vile Mungu ametenda katika maisha yangu, nasema ya kwamba hata hakuna kitu naweza kumpimia, nikijua kwamba hata pengine singekuwa niko hai. Tuko pamoja. Mahali Bwana amenitoa, amenitoa kwenye shimo. Wewe si uliokolewa kutoka wapi? Lakini ukitambua mahali Bwana amekutoa na vile amekudumisha na vile amekupatia afya njema, watu wakiwa na mabili ya mamilioni kule mahospitalini, na wewe unashindwa tu na kumtumikia Mungu na shilingi 100,000 ama shilingi 50 ama shilingi 200, unashindwa na kumtumikia, na watu wanalia kule, wamefungwa miguu, guu umefungwa juu, umeinuliwa na chuma huko, na wewe Bwana amekuweka uko hai na uko mzima na uko na mahali unalala. Haleluya! Uko na mahali, wewe si uko na mahali. Kuna wengine na wazazi hapa, na mama unaweza kumlilia kakimbia hapo, na wale ambao wako na wamama wa kuwalilia, msimpatie, msiwaache, walilieni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama mtoto ni wa kulilia mama yake. Hata kama uko na madefu na mama hako, nenda umlilie, kwa sababu ni mama yako. Na mimi ninasema nini? Ninasema ya kwamba Bwana ametutenda mema, na kwa sababu ya hiyo tuko na sababu ya kumtumikia kwa vyovyote na kwa chochote na katika hali zote za maisha yetu. Tunastahili kumtumikia huyo Mungu wetu ambaye ametutenda mema na kumtumikia kwa unyenyekevu bila kukubaliana na hali yoyote ikaweze kutuondosha katika utumishi ambao ameweka katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Sijui Mungu amekuita umtumikie kwa njia gani, wewe unajua. Kitu nataka nikuhimize ni kwamba tumikie Mungu hata hali zikiwa namna gani. Tuko pamoja. Tumika tu, sio utumike. Najua tunajipenda saa ingine sana, kwa sababu ya hiyo tunakosa kuinuka, na Mungu naye anataka uinuke ndio akuinue. Na unakaa hapo ukilia, ukililia Bwana, unamwambia Bwana, ni lini nitakuona? Bwana anataka umuone, lakini haukuoni, hataki umuone. Huwezi kumuona ukiwa umeketi chini mpaka uinuke. Tuko pamoja, uinuke. Hey, maandiko uinuke, inuka. Soma Isaia 61, inuka uangaze, inuka angaza. Sijui ni Isaia 21, 61 ama ni 60. Inuka uangaze, si uangaze tu. Haleluya, angaza, inuka, Bwana akuone. Uking'ang'ana kule, uking'ang'ana na kukemea pepo, inuka Bwana akuone. King'ang'ana na kuhamisha mlima, inuka Bwana akuone, pakuja akusaidie. Tume malaika wakuja wakushike mkono, uangaze, ubadilishwe jina, jina lako libadilike, maisha yako ibadilike. Lakini ukikaa hapo kwa hiyo comfort zone, hatunasema kwamba mimi Bwana hajaniita. Bwana amekuita, amekupatia kipawa, Roho Mtakatifu wako ndani yako, na amekuamrisha uinuke, utumike. Sasa ni kitu gani ingine unangojea hapo mahali umeketi? Kitu gani unangojea? Na utangoja mpaka lini? Utangoja uzeekee hapo, ukue Hauwezi kwenda ile safari Bwana alikuwa anataka uende, hauwezi peleka injili kule ng'ambo kwa sababu umekuwa mkongwe, hauwezi panda hata hapa kwa sababu umezeeka, na ulijua umeitwa tangu ujana wako, ulikuwa unastahili kuangaza katika ujana wako, ulikuwa unastahili kuinuka katika ujana wako, lakini sasa unachukulia mambo ni rahisi, unasema ni kesho. Hiyo kesho yako ni kesho ya kukurudisha nyuma, kwa sababu ni wewe unajinyima kuweza kuprosper katika maisha yako kulingana na kipawa ambacho Mungu amekupatia. Kwa hivyo nataka nikuhimize ya kwamba usikae, inuka. Wewe unajua mwito wako, kwa nini usiutumie? Unajua kile Mungu ameweka ndani ya maisha yako, unakingojea kukitumia lini? Na miaka inaenda, miaka inasonga. Wewe unaweza kusema utangojea, lakini miaka ikungojea ing'oo. Kila siku asubuhi itakuwa na jioni itakuwa, na asubuhi na jioni ikipita, hiyo ni miaka yako inapungua ya kumtumikia Mungu hapa chini ya jua. Ni lazima uinuke na uangaze. Inuka utumike, kijana, inuka, tumikie Mungu na nguvu zako. Dada, inuka, tumikie Mungu na kile Bwana ameweka ndani ya maisha yako. Mzee, inuka, shawishi wazee wenzako, toa unabii, tenda kazi ya Mungu vile Bwana anavyokuongoza. Inuka kulingana na kipawa ambacho umepewa, na utaona maisha yako yakibadilika. Haleluya! Bwana atabadilisha. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anabaki vile ambavyo anastahili kukaa. Haleluya, haleluya. Hakuna mtumishi wa Mungu anabaki vile alivyokuwa akiinuka. Hakuna. Kuna sijafika hapo. Nilikuwa nataka nizungumzie juu ya thawabu ambazo tunapata kwa kumtumikia Mungu, lakini kwa sababu ya muda sitafika hapo. Neema ikiwa mingi, siku nyingine nitafundisha, lakini kuna thawabu ambazo Mungu anapeana kwa wale ambao wanamtumikia Mungu. Jambo moja wanapeana, Bwana anapeana ni afya njema. Unaweza kuwa hata ni kiwete, lakini hautashindwa na atulemewa uwe hauwezi kumtumikia Mungu. Utafanya kazi ya Mungu hata ukiwa na maumivu, hata ukiwa unapitia hali ngumu. Unakuta tu huyu mchungaji, mbona kila Jumapili ako kanisani akihubiri? Kwani huyu agonjeki kama sisi? Kwani huyu apitii kipindi kigumu kama sisi? Kwani huyu ambaye anatumika kila siku ni nini inatendeka katika maisha yake? Hiyo ni thawabu ya Mungu anapeana kwa watumishi wake, wale wanatembea kulingana na mapenzi yake. Watasimama wakati wa jua, watasimama wakati wa vipengele kama vile tumepitia za magonjwa yasiyo na tiba, watapitia na watasimama imara. Wengine wakilala wataamka, unakuta anaumwa lakini bado ni mzima na kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neema ya afya njema imeachiliwa katika maisha yao. Maandiko inasema hii, kuna maandiko inasema wana wa Israeli wale walipitishwa kwenye jangwa, wakapita mahali hakuna chakula ya kutosha, wakapita mahali hakuna maji, wakapita wakiwa hawana kitu. Maandiko inasema walifika katika nchi ya ahadi wakiwa na afya njema, hakuna yeyote katikati yao aliyekuwa amekonda. Na akasema mkiwa mnamtumikia Mungu atawaondolea magonjwa, atawaondolea magonjwa. Watu wanaomtumikia Mungu wanaweza kukaa kama wataanguka, lakini ng'o hawaanguki. Watabebeshwa vitu, lakini bado watasimama. Kwa sababu gani? Aliyekuita ndiye anayeponya, aliyekuita ndiye anayotoshelezea mahitaji yako, aliyekuita ndiye anasimama kuhakikisha mtumishi wake hako na afya njema, mtumishi wake amepata chakula, mtumishi wake amesimama kwa ajili ya kazi yake, amesimama. Anayekuita anakusimamisha kazi yake iendelee. Kuna thawabu Bwana anapeana kwa watumishi wake. Haleluya, haleluya, anapeana na nataka akupatie.
Anataka akupatie, lakini lazima usimame. Haleluya, lazima usimame. Mungu wetu anaenda na wale wanaenda, wale wameketi hana time na wao, manake yeye anafanya kazi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake na wale Mafarisayo, ni lazima afanye kazi kwa sababu baba yake anafanya kazi. Amen. Haleluya, lazima afanye, lazima afanye kazi, na akiwa ndani yako lazima afanye kazi. Asipofanya kazi anaondoka, anaenda. Amen. Lazima afanye kazi. Watu wa kuketi watakaa tu, na watakaa na wataota moto. Wakati wa baridi wako tu hapo, wanasongeza jiko, nasongeza. Utasongeza jiko tu, lakini wenzako wale ambao washaamua wako kule kwa uwanja wakivaa yale makaratasi ya nylon, wakishuhudia, wakipeana vikaratasi, kisema hii mvua inyeshe isinyeshe haitatuondoa kwa kazi ya Mungu. Wanatembea bila kuchoka, wanarukaruka, wanaenda mbali, wanafanya kazi. Wewe ukitetemeka tu unasema kuna baridi, kuna baridi imetoka wapi? Wewe mwenyewe ndio unasikia baridi kwa sababu haujatoinuka kumtumikia Mungu. Mtu ameketi ndiye anapigwa na upepo. Mtu ambaye ako kazini hasikii baridi, hasikii upepo ukivuma, anafanya kazi akisonga mbele, na yule ambaye ni Bwana amemuita naye anamtia nguvu, anaangaza kila wakati. Haleluya. Unatembea, si uinuke tu. Kwa nini unataka kuketi? Bwana amekuita, inuka utumike. Ukitumika utashangaa vile maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika, priority zako zitabadilika, hali ya afya yako itabadilika. Mimi sikuwa vile nilivyo kabla sijainuka kumtumikia Mungu. Nilikuwa nagonjeka kila wakati. Jumapili ni huyo mgonjwa, wiki ikiwa katikati ni huyo mgonjwa. Hali ilikuwa ni shida kila wakati, maisha ya shida na mambo ambayo hayaishi, kazi ambazo haziishi, maisha ya mateso. Lakini Bwana aliponiita na ikaitika, na nikasema nitafanya, nitafanya Bwana, nitafanya Bwana, maisha yangu yakabadilika. Haleluya, kabadilika. Ishi maisha ya njaa. Hivi leo hata sisikii njaa, na si kwa sababu niko na chakula, nakaa hata bila kukula. Haleluya. Hata sikumbuki kama sijakula, nakaa tu. Haleluya. Moyo wangu umeridhika, moyo wangu umejawa na amani. Hata nikiwa nazo, nikiwa sina, moyo wangu umejaa amani. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unapomtumikia Mungu naye anakushughulikia. Tuko pamoja. Na si kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mimi ni mchungaji. Kila yeyote nilianza kumtumikia Mungu katika nikiwa ni mchaji mdogo kwa imani, na sijamwona Mungu akiwa mbali na mimi. Haleluya. Nimemwona kila wakati akiwa ni Bwana na Mungu mtoshelezaji. Ni wewe uinuke, na kuinuka kwako ni kuamua mwenyewe. Mchungaji hata kuamulia, kiinuka utatumika. Haleluya. Na Mungu amekupatia, ikiwa uko katika kanisa hili, Mungu pia amekupatia mahali pa kutumika. Natumika mahali ulipo. Hapa kanisa hakuna makati ambapo utaenda unataka kutumika uambiwa hakuna nafasi. There is always a vacancy in the body of Christ. Kuna kazi za kufanya. Ni wewe ukiinuka, tangaza. Haleluya, utatumika. Kiinuka tu utatumika. Kuna njia nyingi, kuna njia nyingi. Nikiangalia hivi naona kazi nyingi ambazo zinahitaji watumishi. Na wako, si kwamba wako na washazungumziwa, si kwamba hawajazungumziwa, lakini anasema moja tu, wewe ndio unangoja. Bwana angoji, wewe ndio unangoja. Si kazi bado zinaendelea. Bwana angoji, wewe ndio unangoja. Baraka zako ziendelee na kukamatwa, hatima yako endelee na kukamatwa, maisha yako yabaki mahali pamoja. Ni wewe tu, Mungu hana shida na wewe. Inuka na Bwana atainuka atembee na wewe. Amen. Nataka tufike hapo, nataka tuinamishe vichwa, nataka niombe. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako, kwa neno lako ambalo limetukumbusha ya kwamba wewe mwenyewe umetuamrisha tukaweze kukutumikia na kukutumikia wewe.